Sikiliza nikwambie, hatuna jambo jingine ambalo limetufanya tuje kanisani isipokuwa tumekuja tumuone Yesu. Sijaja kanisani nimuone Pastor Ima amevaa kiatu cha namna gani. Hiyo sio business yangu.
Amina.
Sijaja kanisani nimuone Sese amevaa kibanio cha aina gani. Hiyo sio business yangu. Siji kanisani ili nione nani kaja nani hajaja. Hiyo sio business yangu. Nimekuja ili nimuone Yesu.
Amen.
Hiyo ndio point. Na kuanzia leo sajili ndani ya akili yako au mawazo yako au moyo wako au nafsi yako kwamba unapokwenda kanisani nenda kwa lengo, kwa nia ya kumuona Yesu.
Amen.
Na si vinginevyo.
Amen.
Ukiwa hujavaa nia hiyo, macho yako yatavutwa kuona vingine kwa sababu vipo. Haimaanishi kwamba unapokwenda kanisani hautavikuta ambavyo vingine nje vipo, au haimaanishi hautavikuta ambavyo navyo vimekaa kushoto kushoto, vipo kanisani au kwenye mkusanyiko wowote. Kuna watu wa sampuli tofauti tofauti, kuna watu wa kada tofauti tofauti, kuna watu wenye nia tofauti tofauti. Maandiko yanasema wana wa Mungu walikuwa wamejihudhurisha mbele za Bwana, walikuwa wamekusanyika mbele za Bwana. Shetani naye akajihudhurisha kwenye mkutaniko au kwenye mkutano. Kwa hiyo shetani yupo, hata hapa yupo. Hata kama ungeomba mpaka cheche zikatoka mdomoni, bado shetani yupo. Na ukichelewa au ukakaa vibaya, amekwapua begi, amekwapua simu, ametoa heleni masikioni mwako, amefungua saa mkononi mwako, ikiwezekana hata kiatu amekuvua anaondoka nacho. Lakini kwa nini? Kwa sababu umelala. Na ndio maana maandiko yanasema bwana mmoja alikuwa amepanda shamba lake, amepanda ngano. Maandiko yanasema usiku akalala, alipolala adui akaja akapanda magugu. Walipoamka asubuhi watumwa wake kwenda kuangalia shamba lote lilikuwa ni ngano tupu, wanakuta kuna ngano na magugu. Wakauliza imekuwaje? Wakaambiwa ulipolala adui alikuja kupanda magugu. Mwambie mwenzako usilale. Uwe macho. Otherwise utapandiwa magugu. Ndio maana kuna watu wameokoka lakini wana magugu. Kuna watu wananena kwa lugha lakini wana magugu. Na leo tutayang'oa yale magugu kwa jina la Yesu. Kwa sababu uzuri wenyewe yuko malaika wa kanisa ambaye amekuja kwa ajili ya kung'oa magugu kwa jina la Yesu. Na naamuru magugu yote yang'olewe kwa jina la Yesu. Sasa yaking'olewa usilale tena, wakapanda tena, utakuwa ni uzembe. Hebu sema nakataa roho ya uzembe katika jina la Yesu. Ninaomba nisome maandiko mawili. Andiko la kwanza.